Mahakama ya Nakuru imeahirisha kesi dhidi ya seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago na wengine wanaotuhumiwa katika ulaghai wa wazazi na wanafunzi wa mabilioni ya pesa kwa madai kuwa wangesafiri hadi nchini Finland kwa masomo zaidi. Hii ni baada ya mashahidi watatu waliotarajiwa kufika mbele ya hakimu mwandamizi wa mahakama ya Nakuru Alois Ndege kukosa kujiwasilisha leo kwa madai kuwa walikosa nauli. Hakimu mwandamizi Ndege aliagiza kesi hiyo isikizwe tena tarehe 10 mwezi Machi mwaka ujao. Mashahidi 35 kati ya 202 wametoa ushahidi kufikia sasa.
The first witness, Samuel Kibet, was served and received his summons, his bond to appear in court today. But today in the morning, he sent a message to the IO citing that he did not have fare to reach Nakuru, thus his absence.
Hearing to resume on the 10th of March and to run consecutively up to the 12th of March 2025. So as to the application dated 23rd of September 2024,